Kuna kijana anaitwa Mdude Nyagali. We might not say kwamba maybe he's here or not here, lakini ulivutiwa nini na Mdude Nyagali until you have been friends na kwenye mambo mengi mmekuwa mkifanya pamoja?
Nadhani kama kwa kipindi cha takriban miaka 13, 14. Mara ya kwanza nilikuwa nikiwawakilisha kwenye masuala mbalimbali ya kesi. Maana alikuwa akijishughulisha sana na kazi za kutetea watu. Na katika kutetea watu akawa anajikuta anaingia kwenye mikono ya sheria. Hakuwa tajiri, hana pesa. Ila mimi sina pesa, ila nina elimu ya sheria. Nilivyo appreciate ile namna anavyojitoa, namna anavyofanya kazi zake, anatetea watu eneo lote la Songwe lile, anakwenda lakini anakamatwa, anapigwa. Nikiwa namuona kwamba hana uwezo wa kumudu gharama za uwakili, then slowly nikaanza kutake charge. Sasa ikawa imejengeka kama kasumba sasa kwamba hata mtu yote akiona tu amekamatwa ananipigia simu kwamba Mdude amekamatwa. So through this bond tunavyohudumia wananchi, tunavyowafikia wananchi, tunavyohubiri haki za binadamu, utawala bora na nini, tukajikuta kwamba we are formulating a bond. Ni wadogo zangu, kwa hiyo napenda ile spirit yake. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nao ni kuwa encourage. Kwa hiyo hata mara nyingine ninapokuwa na sehemu ambazo najua yeye atapata exposure, namwambia twende sehemu fulani, twende sehemu fulani. Muda ambao najua nitampa exposure, twende sehemu fulani. Na ninafurahi kwa sababu huwa ninamtrain wakati fulani na najua kabisa kwa mfano masuala ya ardhi, masuala ya sheria ya jinai, hata sasa nisipoenda mahakamani yeye anamaliza mwenyewe, kwa sababu najua ni mtu anayependa kutetea watu. Kwa hiyo mara zote nakaa naye najaribu kumtrain, kumuonyesha kwamba ukiwa hapa ufanye hivi, ukiwa polisi ikitokeza hivi ufanye hivi, ukiwa kwenye mazingira haya unatakiwa ufanye hivi, swala hili unaloliona mgogoro wa namna hii tatizo lake liko hivi. Kwa hiyo nakwenda wakati fulani nampa hata handout anasoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua ana kitu ndani yake kikubwa kuliko majitu mengi sana unayoona kwenye utumishi wa umma. Mimi nimefanya, kuna majitu yanakula vitumbua tu kule na kunenepa, they don't think about this country. Lakini huku chini tuna watu ambao hawalipwi, lakini they have a heart, wana moyo wa nchi. Kwa hiyo mimi huwa napenda kujifungamanisha na kusapoti na kushirikiana na watu, kwa sababu I know that spirit inawa impact watu wengi sana ambao wanakuwa kwenye mazingira magumu ya kushindwa kujitetea, kushindwa kupaza sauti. Kwa hiyo wote mtakuja kuona, mimi nikiona kina Mdude wanavyopiga kelele saa hizi ni matunda yangu, hata wasiposema mimi najivunia kwamba ni matunda yangu, nimeinstill ujasiri kiasi ya kwamba saa hizi ukifika magereza mtu atakwambia alikuwepo Mdude hapa, kulikuwa hakuna ujinga unaoendelea. Iwe ni kijui. Kwa hiyo to me that is something which make me feel good. Kwa mimi hata ukienda kwa vijana wote nilio train, wawe mawakili, wawe mahakimu, hawapokei rushwa. Sio wazembe. Nenda fika mbele yao utaona the quality of work they produce. Kwa sababu gani? I've always told them that it's not about money. Ni ya nchi. Tunataka kulijenga taifa letu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni kijana ambaye akipanda jukwani au akiwa anazungumzia kitu anakuwa very emotional sana, na watu wamekuwa huko tunakopita pita wamekuwa wakimtafakari kwenye njia hii tofauti. Wanamuona kama ni mropokaji sana, hachagui maneno ya kusema, ndio maana pengine yanamuingiza kwenye matatizo hayako kisheria. Wewe kama mwanasheria unaliona hilo?
Sio kweli. Ni wako bias na ni watu ambao wako predetermined na mfumo na wanataka tubembele. Ukinipiga kofi usinipangie namna ya kulia. Unaweza kuwa na nguvu ya kunizaba kibao, lakini namna ya kulia ni ukubwa na urefu wa sauti yangu na uzito wa maumivu niliyo yasikia. Watu wanaozungumza kusema Mdude is very reactive na nini, anazungumza yuko baa, kanyanyua mguu hivi anakula korosho, mwingine kuna mtu yuko huko anamsugua, anamfanyia massage. Lakini sisi we are crying on really issues. Kuna watu wanaondolewa kwenye kijiji chao eti lihifadhiwe jiwe, kimondo kilichodondoka, unaondoa wanakijiji, unafukuzia porini bila fidia. Unatarajia hapo aimbaje killing me softly with your song? Aimbe. He will speak the language. Wakati wa kufurahi atazungumza lugha ya furaha. Wakati wa kukemea tutazungumza lugha ya kukemea. Wakati wa kuonya tutazungumza lugha ya kuonya. Wakati wa kushauri tutazungumza lugha ya kushauri. Na kama kuna mambo ya kukemea hata yakitokeza mara milioni 1 tutakemea tu.
Kwa hiyo watu wasipangie watu namna ya kuzungumza, kwa sababu kila mtu anazungumza kwa namna anavyoliangalia jambo. Kwa hiyo sio mtu anakaa tu kwenye nyuma ya TV pale yenyewe amekopa mwenyewe, hata mikopo benki halipi, ni mwizi wa mali za umma, ni fisadi, ni mtu asiyependa uwajibikaji, lakini anafikiri kwamba labda huyu anaropoka. Hapana, sio kuropoka. Na nataka kumwambia ndio maana kesi zote nyingi ameshinda, sio kwamba anaropoka. Watanzania wanataka eti tuseme mwizi tumuite yule anayechukuaga vitu bila kutoa taarifa. Mwizi ni mwizi, sentence ndefu ya nini? Mwongo ni mwongo. Kwa hiyo Watanzania hawapendi, wanapenda kudanganyana. Sasa hii kudanganyana ndipo imetufikisha nchi hapa ilipo. Kwa hiyo mimi napenda vijana wa sampuli ya Mdude, na ningependa wawepo hata kama milioni 20 hivi, ili viongozi wetu wawe na adabu. Ikifika hata kuwapiga miruzi na kuwazomea wakipita barabarani, kwa sababu wengi hawa ni wezi tu wa mali za umma, afu wanataka kujidai, wanataka stara. Stara gani? Kwa hiyo kitu kikubwa niseme kwamba niwaambie Watanzania kwamba Mdude haropoki. Na wangekaa kwenye maisha yake wamuone kitu anachofanya, ndipo watakapojua ukweli. Haya mambo yanaumiza, yanakera, na ndio maana watu wanatufuata, wanatuambia, oh, nyinyi sijui ni vijana, achaneni na haya mambo, mkae mtulie. Hamna, tutaachaje wapi? Hawa vijana kama ni waropokaji, mbona waliwafuata ili kuwanunua?
Kamatwa hapa karibuni, unalizungumziaje pengine? Na sasa tunamuona yuko mtaani.
Ya, ili waliotukamata karibu na tukamata wote wanasema sisi wahaini. Na ukitizama kiukweli IGP mimi nitarajia mpaka leo yeye ndo awe amewajibika, maana yeye ndo alitusingizia uhaini. Sisi sio haini. Sisi tulizungumza ukweli na ndio msimamo kwamba intergovernmental agreement kati ya Tanzania na Dubai ni ujambazi wa rasilimali za Tanganyika. Tulisema tutadai mahakamani na tutadai barabarani. Na barabarani tutaenda. Yaani hiyo wanaiona Chadema ni trailer. Sisi tutaitisha maandamano mfululizo kuhusu swala la IGA. Kwa sababu rais tumeshuhudia amehusika kuwadanganya Watanzania Ikulu pale. Kawaambia IGA imebadilishwa, wakati hajatuambia hizo unconscionable terms ni zipi zilizobadilishwa, zilifikishwa lini bungeni, zikaenda lini wizarani, zikaenda lini Interministerial Technical Committee, lini zikaandikiwa covering letter kutoka Cabinet of Minister kurudi kwenda kwa mwanasheria mkuu ili zipelekwe bungeni. Hajaeleza chote hicho. Kwa hiyo yote haya ni matatizo na ni changamoto kubwa ambazo zinapelekea kwamba watu wanakamata, watu wanaokosoa. Mimi nifikiri waliotakiwa kukamatwa ni wale waliosainisha na kushauri serikali isaini IGA, lakini sio sisi. Kwa hiyo sisi hatukuwa na nia yoyote mbaya ya uhaini, wala mimi sio muhaini. Mimi ni mzalendo, ninalipenda hili taifa. Na ndio maana niliwaambia hao wote wanaofanya kazi za kujaribu kutusingizia sisi uhaini waje tukae mezani tuchambue, ili mimi niwaambie mbele ya Watanzania na mbele ya waandishi wa habari jinsi wao walivyo mabumunda na majambazi ya rasilimali za Tanganyika, kwa sababu mkataba ule ni wa kijambazi, yale sio makosa. Kama ingekuwa ni nia njema tulivyotoa alamu, wangerudi kufanyia kazi. Kwa hiyo maana yake sio nia njema.
Okay. Maana yake bado unaendelea na kupambania bandari ya Dar es Salaam.
Sio bandari ya Dar es Salaam, ni bandari zote. Yaani unavyoona hata wanajidai fulani kawekeza hapa. Yaani wanajaribu kucheza na akili zetu, lakini wajue kwamba mimi sio mtu wa hivyo. Mimi waga sichezea, mimi sio umbwa kwamba unatumia mfupa huku nakimbilia, unatupa pande la nyama huku nakimbilia. Ngoma iko pale pale. Sasa tuko mahakama ya rufaa, lakini tuko kwenye mchakato shirikishi wa kushirikisha wadau, tuweke maandamano shinikizi. Na sisi maandamano yetu yatakuwa very clear. Tutakupa siku kadhaa uwe umefanya, hujafanya, tukiingia barabarani sisi hatutatoka.
Okay. Sawa sawa, tumalizie hapa. Uwakili wako uko mashakani na so far mmefikia wapi na kile ambacho uliitwa na kamati?
Tulishasikilizwa, nilishatoa maelezo yangu na nikatoa ushahidi ambao ulionyesha msingi wa utetezi wangu na kuonesha kwamba kwa nini sina hatia. Niliambiwa nitapata uamuzi kabla ya February, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo bado sijaitwa. Kwa hiyo nadhani kamati ikikamilisha itaniita, lakini mimi sioni kama uwakili wangu uko hatarini. Mimi cha muhimu ni Utanganyika wangu. Kwa hiyo kikubwa haki za Watanganyika, maslahi ya Tanganyika, Mali za Tanganyika, that is my priority. It's not anything which concern my personal interest or conveniences. Whatever will come, I'll take it.
Okay.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.